Mara unataka nguo mzuri, mara unataka makucha, unataka nywele, kwanza unataka human hair. Mpaka unashinda human hair, kwani wewe ni umbwa? Si wewe ni human hair, si hii ni human hair ama hii ni dog hair? Uko na human hair, you are a human being, but you need human hair. It is 30,000 only. So mimi nafikiria hivi, issue ya mapenzi is exhausting. Inabidi tuambiane ukweli. Na sijui kama kuna siku moja tukuja kuwa na solution ya hii issue ya hata unaona siku hizi wazee wakubwa wanaachana na mabibi zao. But I think it's okay mwanaume kukuwa na wanawake wawili, watatu, wanne, kwa sababu of course unataka akufe na hizo zote na hiyo mali yote wewe bana. Lakini by the way tuseme tu kweli, tuambiane tu kweli saa ingine wanaume na wanawake wenye wanasikiza hii show yangu. Mimi I support polygamy. I support polygamy because mwanaume asipokuwa polygamous, nafikiri huwezi sustain ndoa. Sure. Kwa sababu unajua unaweza kama mtu kamoja unashindwa kuhandle, kwa sababu mwanamke akijua unampenda sana anakuchezea. Mwanamke akijua yani ni yeye anakuchezea. Lakini akijua yeye ni mimi ni option. Mimi ni option. Yeah? Yani mimi ni option. Anatii. Anajua hapa hii, tuheshimiane tu tuondoke ama ikuaje. Mwanaume ukiwa na pesa, demu anateta, au mridhishi, sijui nini. Okay, mwanamke anaweza kupenda juu uko na do. Lakini tena akiingia kwa hiyo ndoa hajui vile ulipata hizo do, na anaona kila siku uko busy, mara umeenda US, mara umeenda Mombasa, mara umeenda Nairobi, mara umeenda Kisii, Eldoret, Kisumu, yani uko on air every time, traveling, traveling, unafika home kidogo unaondoka. Unajua anateta aje? Mimi mwanaume wangu nampenda lakini yeye anisatisfy, yeye hayuko in for me, hajai niguza, aniguzangi vile mwanamke, anifanye ni feel kama mwanamke. Lakini ukiingia kwenye ndoa ulipata mwanaume kuna pesa. Vile siku hizi mnataka wanaume wako na pesa vibaya sana. Tena ukiingia unateta huyu mwanaume is not good in bed, because mwanaume is ever thinking about business, business, business. Of course kama hizo ana hizo pesa pia utateta. Tena ndiye akuwe na hizo pesa lazima afanye ile kazi. Sasa unataka afikirie kazi ama akufikirie sex? Mara unataka nguo mzuri, mara unataka makucha, unataka nywele, kwanza unataka human hair. Mpaka unashinda human hair, kwani wewe ni umbwa? Si wewe ni human hair, si hii ni human hair ama hii ni dog hair? Uko na human hair, you are a human being, but you need human hair. It is 30,000 only. Nani ananyoanga analeta human hair? You, wewe ni umbwa. Wanawake pia acha kutupima bana. Tunataka human hair. Human hair. Mwanaume ana ndio hiyo, chukusa unatakanga pesa. Wewe anakuachia ka 50K kwa nyumba. Wewe unasquander, unasquander mpaka sasa inafika tena unaanza kucheza. Tena una complain. Ukiwa mwanaume ako good in bed na hana pesa, tena unatafuta mwenye ako na pesa. Tena ukipata mwenye, ukimpata kuna pesa zikiisha, utamtoka uende kwa mwingine. Wacha niwaambie wanaume, don't trust women. Yeah, hata wakisema aje, wapatie masikio na mnyamaze. Wanawake they're never settling, they're never settled. Wanawake hawako settled. Ni wanawake wangapi wanawake hawakuangi settled. Ni wanawake wangapi leo hii watasettle na mtu hana wajenge na yeye? Hakuna, yeye anataka ukutengeneze ukuje. Unaona? Let me tell you guys, usiwahi kuenda hospitali ya eti sasa udungwe nguvu za kiume. You are being, don't be slaved by a woman. Ati sasa you want to satisfy your woman sexually. Alafu ukikosa pesa ataendea yule mwenye hamsatisfy sexually lakini anampatia do. As long as tu anampea, yani anaanza kuuza.
Juu sasa hauna do, utatoa do wapi? Si niuze hii kitu nilete do. Unaonekana umbwa kwa nyumba ati juu now you are not good in bed or you don't have money. Mwanaume pia, mwanaume akiwa good anajua kucommunicate and understand bibi yake, lakini hakuna do na hakuna maendeleo, bado ni issue. Mwanaume ako na do, ako good in bed but hakubembelezi, bado ni complain. Kwenda huko. Wanaume, never be in that stupid trap. Hiyo ni ujinga ya kuzaliwa. Wanaume tumekuwa trap na wanawake mpaka every time tunataka kuwapudu. Mpaka wanaume wanauana masumu kwa sababu ya wanawake. Listen, wachana na wanawake bana. Wachana na wanawake. Wanawake are draining us. Pana tambua mwanamke, mwanamke kitambo mbembeleze bwana, na sasa hiyo angalia vile economy iko. Na hataki kuparticipate mjenge familia. Ajua heri basi sema kwamba okay, ni sawa hata kama nambembeleza, but ni mtu mwenye ako na akili. Unaona? Ni mtu mwenye ako na akili, akikaa hivi tunatengeneza inakuwa fit. By the way, hebu niwaulize. Kutawahi fika time yenye unapata mdemu amerelax, ni mzuri, mrembo, yani ako tu na urembo yake ya kiwango yake. Mpaka ukiangalia msichana unasema God, thank you. Yani mpaka kwenye huko ukiwa kazini unaambia Mungu mazee, hiyo malaika yangu mulinde. Mwanamke kutawahi fika time unapata mwanaume mpaka ukikaa hivi kwa keja unasema God, this is what I wanted. I'm satisfied, I'm okay. Thank you God. Kutawahi kuja kufika time kama hiyo. Because the last time nilifeel kama napenda mtu ni first one week. I think ikienda sana ilienda one month. Yeah? Nilifeel kupenda msee mpaka ilikuwa nikifika kwa nyumba nasikia tu nimeshiba. Yeah. Nasikia nimeshiba, nina dose juu ya mapenzi. Yaani mpaka nyeni, yani mazee nakaa hivi nakumbuka ako wapi. Mpaka yani nasikia tu kila time anamwambia nitumie tu picha, nikikukumbuka tu naiangaliaga. Nitumie tu picha, yani nikikumbuka mimi nakuangalianga, najua niko na wewe, juu nakupenda. Mpaka yani unaona mademu wengine kama ujinga mbele yako. Demu hata akavaa mini skirt akuje kwa nyumba aisimami. Kwa nini? Kuna mtu unapenda. Kuna mtu unampenda. Demu itaifika siku yenye mpaka yani ukikumbuka chali yako vile ni mzuri, vile ni muhambo, vile anakupenda, ile real love, kuna progress, kuna effective communication, kuna kuji-understand, kuna ku-understand mwenzako. Mpaka chali mwingine mwenye ako na gari akisimamisha, yani unamwangalia unashangaa hii mbuzi ni ya wapi? Kutakuja kufika hiyo time. Mpaka you don't talk about trust because it is there. Si trust ya kufake, si trust ile ya kufake, no. Yaani unajua hata akipata foreign text hapa nitamwambia na ataelewa. Na si eti kweli kweli from inside hau cheat. From ni mtu tu unapata vile vile tu shetani huku tunajua tunamwekeleanga vitu mob. Wacha tu tumwekelee na hiyo. Sema kwamba mtu tu wa roho mbaya akatuma message, niaje babe? Mpaka unashindwa niaje babe? Who is this? You see, you don't even stress yourself ukiona text kama hizo kwa sababu unajua wa roho mbaya ni wengi. Kutakuja kufika na hiyo time. Yaani unapenda mtu mpaka yenyewe ukimwangalia hivi unajituma. Demu ukimwangalia hivi unajituma, unajituma, unasema you know what? By the way, kuna demu mimi nilikuwa napenda. Anaitwa nani? Anaitwa Fei. Nikiwa high school, college. Yeah, sasa tulianzia nikiwa form 4 ndo nilimkatia. So after form 4 tukiwa nje. Yeah. Kwenye huko Yufi. Fei, Yufi, Fei, yeah, that's the name, yeah. Nilipenda udem bure. Yeah, ilikuwa ni distance relationship, lakini ni kama kila time nilikuanga naye.
Demu alikuwa na kichwa mzuri, alikuwa amejipanga vizuri. Mpaka nakumbuka siku moja aliniacha kwa stage kama nimepagawa. Yaani gari amenipiga simu, niko kwa gari napitia hapo kwa local town yenu hivi nikisongaga mbele. Nikienda kwa shosho yangu. Nikamwambia niko kwa stage. Akaniambia unaona hiyo gari inakuja mbele, ndio hiyo. Sasa simini ikasimama kwa stage kama kawaida. Ikasimama, yeye akaniona. Demu alikuwa nakumbuka alikuwa amevaa ka dress fulani yenye kidogo iko transparent, lakini alikuwa amevaa na kinguo kingine. Alikuwa amevaa nini long ndani, alafu na kanguo fulani ka nje kako transparent design fulani, height yake ndio hiyo yangu. Akashuka kuja kunisalimia. Watu wako na wivu ndugu yangu, watu wako na wivu. Ukiwa na msichana mrembo watu wako na wivu, mpaka konda kuna wivu. Aligonga gari iondoke. Udemisi akakimbia akarudi kwa gari. Buda, nilibaki kwa stage nikiangalia ile gari hivi, hata sikuona kama niko kwa stage na watu wanaweza kuwa wameniona juu alikuwa anakuja, and I was prepared for a hug. Nilikuwa prepared for a very tight hug. Alikuwa na very small breast, yani sizable breast, kapodi kako tu vizuri. I tell you, nilibaki kwa stage kama niko hivi. Yaani umeenda hivi. Nakumbuka mwenye alinitoa kwa stage ni Manamba. Ananiambia buda oa. Wewe ndio uoe bwana, wacha upuzi toka. Ndio niko kwa stage. Okay. Ndio nikachukua simu nikampigia nikufuate tao. Akaniambia haki itakuwa kwa sababu nangoja stage sijui. Nilisikia vibaya. Nilisikia vibaya. That is the last time nilifeel. That's the last time I felt love. Last time I felt like, oh no, love iko, like love iko. Love iko. Lakini ingine ndio love iko, lakini hakuna love tamu kama hiyo. Hakuna kitu imenipagawisha kama hiyo. So najiuliza, kuna siku mapenzi itarudi hivyo. Demu kwanza anajua kuongea. Demu anajua kukufanya ufeel mapenzi. Eh? Na mimi nilikuwa pia ni msanii, eh? Nilikuwa namwambia, you know what? I love you. And when I look at my future, I see my future really bright with you. I'll be happy holding and cuddling, having good times together in the beach, tukirelax, beyond the sea, along the shore. I'll be so happy having a beautiful woman like you besides me. I tell you, mapenzi, wachana ya redio, wachana ya TV, mapenzi, una feel love. Na hakuna mwingine, si ni side chick, ule main chick unampenda. Kuna siku nitakuja kufeel hivyo tena. I ask myself that question so often. Like mazee, we need to go back na tujiulize hizi vitu zilienda wapi na ni nini tunafaa ku understand ndo tu keep this bond ikuwe even stronger. Isikuwe kwamba ati unapenda mtu mazee unampima, unapenda mtu juu kuna do, unaona tunapenda mtu juu kuna nini, kuna gari. Unaona hiyo gari, you are too young, mnaweza mkanunua pamoja. The problem is unaoa mtu mnapimana, yaani huyu anakupima, unataka kula do yangu, na huyu mwingine anakupima, unanidanganya. Sasa huyu anaogopa kuinvest na huyu anaogopa kuinvest. Na mbona una go ahead kupata mtoi na huyu jamaa? Mbona una go ahead kupata mtoi na huyu dem? Seriously? Mazee hii kitu inakula vichwa, sikudanganyi. Ni ile tu wanaume hawapendi kusikiza vitu kama hizo, like ama na madem. Siku hizi young people hawataki ku understand vitu kama hizi kwamba love iko mazee, love iko. Lakini bado Love usipo understand kwamba hii ni kitu ina grow and you are the one to participate kuifanya grow. Na pia I think one of the spices pia za love, ukuwe ni msee mwenye unapiga progress. Unaelewa? Msee mwenye unapiga hatua moja, mbili ukisonga. Isikuwe kwamba unategemea demu yako ama chali yako akwambie wake up. Isikuwe kwamba unangoja mtu yeyote akwambie you can make it. No. Ikuwe kwamba you know that you are the one to wake yourself up. That you are the one to wake yourself up. You see? Ndio usupport huyo mwenzako. Kama umelala na huyo amelala, nani atakuwa na listen? Kitambo kulikuwa na mwanaume ndio kichwa. That's according to religious beliefs. Nataka tutoke hapo na concept kwamba mapenzi iko. Lakini this mapenzi now according to our age, it is not about submissiveness. It's about what do you have for the family? How can we grow together? What can we create together? How can we create memories together? You see? How can we create good things? Yani tukuwe na mali lakini bado tukuwe happy. Tutafute mali lakini bado tukuwe happy. Sijui kama unanipata. These things, I don't know. I don't know. But sijui nitaalika nani kwenye studio. Kama pia unataka tukuje tubonge kuhusu history ya mapenzi, please comment the section below, alafu nitaku reach out, then mambo itakuwa mazuri. Come on the studio, kuja tupige story, kuja tuongee, tuchangamshane. We educate each other for the sake of growth. My name is JB, ukipenda Mr. John, inshallah.